Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Abdul Hakim bin Abdul Shakur, na leo nitakuletea majina ya watoto wa kike wa Kiislamu. Bila shaka umekuwa ukijiuliza endapo Allah akikujalia mtoto ama tayari ameshakujalia mtoto, je, kama ni wa kike uweze kumuita jina gani? Na tutapata kufahamu pia maana mbalimbali za majina haya, ila nakukumbusha kama wewe ni mgeni katika channel hii, kumbuka kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe ili usipitwe na video nyingine. Karibu tuweze kuanza. Jina la kwanza linaitwa Aya. Aya. Maana ya jina hili ni miujiza, ishara ya Mungu, ya kushangaza ama ya kustaajabisha. Ni jina maarufu sana katika nchi nyingi za Kiarabu, lakini pia na zile nchi ambazo sio za Kiarabu. Kwa hiyo ukimuita mtoto hili jina ni moja ya majina mazuri sana ya kumuita mwanao. Jina jingine ni Nur. Nur. Kuonesha ukubwa wa jina hili, Mwenyezi Mungu ameileta sura nzima katika Qur'ani inajulikana kama Surati Nur. Hivyo maana ya jina hili ni nuru, mwangaza, mwanga au njia. Hivyo kama bado ulikuwa hujapata jina la kumuita mwanao ama mwanao mtarajiwa, unaweza pia kumuita jina hili Nur. Jina jingine ni Yasmin. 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 Jina hili linatokana na aina ya ua linalojulikana kama Jasmine. Ni miongoni mwa majina maarufu sana katika nchi za Kiarabu na zile pia ambazo sio za Kiarabu. Hivyo unaweza kumuita mwanao jina hili, ni jina zuri sana. Jina jingine ni Hibba. Hibba. Maana ya jina hili ni zawadi, kipaji, kipawa, neema ya Mungu. Hivyo kama ungependa mwanao aweze kuwa na kipaji na kipawa cha aina yake, unaweza kumuita jina hili Hibba. Jina jingine ambalo pia ni maarufu sana karibu dunia nzima ni jina Aisha. Aisha. Kama unavyofahamu kuwa Aisha alikuwa ni mke wake na Mtume. Jina hili linatokana na neno Aish. Aish kwa maana ya maisha. Hivyo unavyomuita mwanao jina la Aisha ina maana kuwa atakuwa na maisha mema. Hapa kuna majina mawili ambayo tafsiri zake zinarandana. Kuna jina linaitwa Amani, kuna jina pia linaitwa Hana. Hana. Maana ya majina haya, maana zake ni zile zile, zinamaanisha amani, furaha na bashasha. Hivyo mwanao unaweza kumuita Hana au kamuita Amani. Jina jingine ni Abir. Abir. Jina hili maana yake ni marashi ama kitu chenye kunukia. Jina jingine linalopatikana katika nchi nyingi za Kiislamu ni jina Sara. Sara. Jina hili limekuwa na historia nyingi sana. Bila shaka mtakuwa mnafahamu kwamba Sara alikuwa ni mke wake na Ibrahim, Nabiyullahi Taala. Sara alikuwa ni mke wake na Nabii Ibrahim.
Hivyo ni miongoni pia mwa majina maarufu sana. Jina jingine ambalo ningependa uweze kumuita mwanao ni Maryam. Maryam. Bila shaka mnafahamu kwamba Maryam ndiye mama yake na Nabii Isa, yaani Yesu. Ni moja ya majina maarufu sana, na Mungu kwa kuipa heshima ya pekee ili jina ameweza kutoa sura nzima katika Qur'ani tukufu inayojulikana kama Surati Maryam. Hivyo mwite mwanao Maryam, ni miongoni mwa majina mazuri sana.